Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na andiko linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hauwezi mawili wala matatu, hauwezi baadhi ya mambo, unayaweza mambo yote. Na asubuhi ya leo ninakutakia baraka za Bwana kwa sababu unayaweza mambo yote. Mambo yote unayaweza. Na mimi ninakuombea katika yote ambayo hata asubuhi ya leo umeamka ukiyaona ni magumu, usiku umeamka umeyatafakari, umeyaona ni magumu kwako, ninakuambia kutoka kwenye madhabahu hii, wewe unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Wanaoweza mambo yote waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya. How to motivate yourself. Ni namna gani unaweza ukajitia nguvu kwa Bwana? Naomba uzingatie sana hili kabisa katika maisha ya kwako. Moja ya falsafa ya kuweza kujitia moyo au kupata hiyo self motivation ni moja. Zinaweza zikawa nyingi, lakini moja ya kubwa katika zile nyingi ni kukutana na wewe. Kutana na wewe. Umekutana na watu wamekujeruhi. Umekutana na watu wamekusema vibaya. Umekutana na watu wamekutengenezea kashfa. Umekutana na watu wamekuambia hauwezi. Umekutana na watu wamekusema vibaya, wamekunyanyasa. Umekutana na watu wamekufukuza kwenye nafasi yako. Umekutana na watu wamekushawishi kujiona kwamba haufai. Umekutana na jamii ambayo haikubaliani. Unaweza ukawa umelelea kwenye familia moja ambako umetoka kwenye ile familia na utashi, au kwenye ile jamii na utashi, lakini mahali ulipo umekutana na jamii ya tofauti kabisa, haiendi, haisukumiki. Sasa umekutana na vitu vingi, umekutana na nyakati ngumu, umekutana pia na wakati ambao dunia imepitia nyakati mbalimbali ambazo ni za mabadiliko makubwa, na umekutana na vitu vingi. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ukubali kukutana na wewe. Kutana na wewe. Kutana na wewe. Umekutana na magonjwa yamekukatisha tamaa, umekutana na kesi, umekutana na madhaifu mengi, lakini asubuhi ya leo kutana na wewe. Hakuna awali mbovu huku duniani. Kabla ya kukutana na vitu vyote hivi nilivyovitaja, ulikuwa peke yako kwenye tumbo la mama miezi 9. Usidharau utashi, akili yako, macho yako yanayoona vizuri, sura yako iliyo nzuri, iliumbwa ukiwa peke yako. Of course, maisha yako yalianza peke yako. Haya mengine yote uliyokutana nayo hapa duniani ni matokeo tu. Na ili uweze kurudi katika maisha ya kwako, wakati fulani Daudi nafsi yake ilipelekwa na akaiona nafsi yake imeuzwa na watesi wake. Moja ya maombi Daudi aliyowahi kufanya katika Zaburi mojawapo katika Biblia, alisema hivi: "Ee nafsi yangu, rudi rahani mwako. Ee nafsi yangu, rudi rahani mwako." Mwanamke mmoja aliyeendesha vita anayeitwa Debora, mwanamke pekee aliyewahi kuendesha vita na kupigana vita katika taifa la Israeli, anaitwa Debora. Na siku alipokuwa anaenda vitani, alisema maneno haya: "Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu." Nataka kusema nini hapa kwa kusummarize? Unapokutana na wewe, ukapata nafasi ya kukutana na wewe, hautaangalia hizi changamoto zikakushinda. Kubwa ambalo mimi ninaona tumepoteza kwa muda mrefu ni ule muda ambao unapaswa kupata nafasi ya kukutana na wewe. Na kuna wakati ambao hata unajisikia kiu, Yaani unasikia kiu, unasema I want to be alone. Yaani unajisikia kabisa kwamba nataka kuwa peke yangu. Kuna wakati kabisa Yaani unasema leo sitaki hata kutoka humu ndani, sitaki hata kwenda, I want to be alone. Nataka kuwa peke yangu. Hakuna kitu kizuri kama hicho kitu ambacho tunachokiita ni wakati wa thamani, wakati wa dhahabu, wa kukutana na wewe, ili kukubaliana ndani ile nguvu iliyoko ndani yako iweze kufika mahali pa kukonka ile changamoto ambayo unakutana nayo. Mara nyingi sasa hatuna nafasi ya kukutana na sisi, huna nafasi ya kukutana na wewe. Kwa hiyo unaenda ukiwa na mabomoko yanavunjika kila mara, unajisikia kushindwa. Lakini kwa hakika kabisa, ama ni kwa miezi au kwa wiki au kwa mara ngapi, katika nafasi ambayo utajipangia. Nilishakuambia tena, kuwa na quality time. Quality time, private quality time. Private quality time. PQT, private quality time with yourself. Wewe mwenyewe upate nafasi ya kukutana na wewe. Daudi aliambiwa na Goliati, hutaweza. Daudi aliambiwa na kaka zake wote watatu, hautamweza Goliati. Daudi aliambiwa na government, Sauli akamwambia Daudi, hutaweza. Daudi akakutana na yeye. Daudi ni miongoni mwa binadamu ambao wana uzoefu wa kukutana na yeye. Yaani alikuwa na nafasi ya quality time. Akamwambia Sauli, kabla sijaja hapa nilikuwa na private quality time porini. Nimepiga dubu na simba. Nimefanya mambo makubwa huko porini, hata kama mbuzi ameshikiliwa, ninamrarua dubu na simba kwenye my quality private time. Kwenye hiyo private quality time yangu nimewahi kufanya hivi na hivi na hivi, na huyo Mfilisti atakuwa miongoni mwa wale. Kilichomsababisha Daudi akampiga Goliati na Daudi akawa mfalme juu ya taifa la Israeli ni muda wa kukutana na yeye, muda wa kukutana wa faragha. Katika watu waliowahi kuwa peke yao kwa muda mrefu ni Yesu. Biblia inasema akawa siku 40 peke yake jangwani, akawa peke yake milimani. Wakati mwingine aliwaacha hata wanafunzi akaenda peke yake kwenye faragha. Nataka nikukumbushe, kuna umuhimu sana wa kuhakikisha unakutana na wewe katika maisha yako ya kawaida. Juu ya taaluma, kutana na wewe. Juu ya biashara yako inaenda mahali pa hasara, kutana na wewe. Juu ya influence ya kisiasa na uongozi, changamoto unayokutana nayo inaweza kutatuka kama utakutana na wewe. Labda una changamoto kwenye familia na ndoa na familia ambayo umekutana nayo na jamii inayokuzunguka, kutana na wewe. Pengine bosi wako amekutengenezea visa na kuhakikisha kwamba unashindwa kabisa kitaaluma, kiakili na kihisia, na amekufanyia hizo psychological torture za kutosha. Nataka nikuambie, kutana na wewe. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyekushindia. Washindi wachache waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo Mama Mari, haijalishi ni namna gani leo unaona, hata kwa umri wako, kubali kukutana na wewe. Hivyo tu, kubali kukutana na wewe. Ukikubali kukutana na wewe, you will never be the same again. Hautakuwa mtu yeye yule, lakini utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Akubariki Mungu Mwenyezi katika yote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.